Nyayo Stadium kumewaka moto. Nyayo Stadium kumewaka moto. Yaani watu si mngengoja hata wageni waende. Gabon wako hapa all the way from Gabon, tumekuja kuonyesha vile hatupendi president wetu. Yaani badala tusifie game, sisi tunasema Ruto must go.
Hiyo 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 hiyo.
My people, mumeona chenye kimehappen Nyayo Stadium? Wacha niwaeke.
Hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ni saa ile tumefunga bao ama tunaelekea.
Yo, have you seen? Hey, ati tukifunga bao tunasema aje? Ogopa wa Kenya. This young generation haitaki kutambua.
Kenya hiyo. Harambee! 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 Hiyo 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 hiyo.
Hey guys, hiyo ndio introduction. Mechi bado haijaanza. Uko naenda sasa. Hiyo ndio intro. Na mechi bado haijaanza. Ah, huko ndio tunaenda sasa.
Hiyo ni saa ile tumefunga bao ama tunaelekea.
Huko. Acha hata niende sasa.
Hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ni saa ile tumefunga bao.
Tumegeuza mbao.
We pale Nyayo Stadium Wakenya naona wamenyorosha Ruto must go mbaya sana. We wamesema siku haiwezi isha, game haiwezi shika kama hawajaimba Ruto must go. Sasa jamini Wakenya.
The hardest person right now to be is President William Ruto because you guys are just not letting up. Like mmeamua tutakaza hiyo kamba mpaka siku yenye itatufikisha. And you see, this is the delusion that sometimes I see wase wa gava wakisema, "No, this will just pass. These young people will not even register for votes. Hawatachukua kura. They just talk because they are idle and they don't have jobs. We need to give them jobs so that they stop talking." Guys have paid money to go to an event. So these are people who are capable of affording that ticket. They've paid that money and they've gone there to shout "Ruto must go." And you still think these people don't have the motivation to actually execute "Ruto must go"? It's time like gava ifikirie to something radically different. Do something radically different. Like mtafute ideas kwa watu wanaweza wapatia ideas on how to manage this thing, because mkiendelea tu hapo mtapatikana. Anyway, this is a video of these people shouting "Ruto must go" at a national football game.
Hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ni saa ile tumefunga bao ama tunaelekea.
Wazee, rada, hebu niwaulize. Kwani sio game ya Harambee Stars ilikuwa imewapeleka Nyayo Stadium? He, kumbe ni story za Amri Jeshi must go. Sasa wewe unasikia aje? Huko hivyo pande ya Nyayo Stadium, hata before by the time tunabonga, so ameshatupiga wana, oh, Aubameyang amefunga lakini bado game ni 90 ama namna gani? Achana kwa kapati. Huko hivyo mazee, nimekuwa nikicheki ma video hata 2 hours, hata 1 hour before the game ianze, hata during the game ikiendelea. Chants tu zimejaza "Ruto must go, Ruto must go." Na nimekuwa nikicheki wale wase wanateteanga gava, wale wenye tunaitanga government bloggers, wakisema ati wase wamekuwa wakichant hiyo story ya Amri Jeshi must go for the last one year, na saa hizi imekuwa na zero effect. Now hata kitu imenishtua ni yani wase wanapiga chants kwa ground yenye imepigwa renovation. Okay, ikiwa ni amri jeshi ama ni wase wa CAF, hapa kitu important ni ati wanapiga hizi chants kwa ground yenye imefanyiwa renovation. Lakini sasa ndio mtu aseme ati hatufai kumix futa na politics. Si basi hatufai kumix story ya governance na corruption. Unacheki eh?
So today we are having a match between Harambee Stars and Gabon. And I want to make all the fans that were there, the June 25th movement, to do something very special. When it reaches the 6th minute, 25th second, Dakika ya 6 sekunde ya 25 mwanze kupiga kelele mpaka stadium iende wild. Kwa sababu gani? Hiyo ndio siku uhuru yetu ambao tuli impeach parliament ilichukuliwa na hiyo story ya broad based government. So all those conmen should know that any day there's a match in Kenya, at the 6th minute, 25th second, tutaanza kupiga kelele kwa sababu hiyo ndio siku uhuru yetu ilichukuliwa. Vile tulitaka kukomboa nchi, wakachukua sahi wameform broad based government. Do what happened in Spain. Whenever there was a match between Real Madrid and Barcelona Football Club, ikifika the 17th minute, 14th second, which represent 1714, the year 1714, when Catalans lost their independence against the Spanish, they used to make noise. So make noise and go wild. Shout everything in your heart. Ongea itoke. Asante.
Fomu ya leo ni pale Nyayo Stadium. Leo saa 10 Kenya versus Gabon. Harambee Stars versus Gabon. Form kwanza ni kabla ifike saa 9 tukuwe tumejaza Nyayo Stadium. Tunajaza hapo. Alafu tunangoja mechi. Na ile kibango isisaulike, ile ya Ruto and Raila must go isisaulike. Sasa sisi tunaenda hapo kutulia, tunangoja game ianze, hatusumbui mtu, hatutasumbua mtu, game ianze vizuri. Lakini ikifika dakika ya 25 tutoe kibango imeandikwa Ruto and Raila must go. Hiyo ni dakika ya 25, kwa sababu hiyo 25, tarehe 25 June last year ndio tulipoteza vijana wetu wakipigania haki yao, serikali ikawaua, na serikali yenyewe Raila akaenda kukaa hapo kitako ashibe. Kwa hivyo hiyo ndio programu ya leo. Na the same dakika ya 25 Wajaluo wote wenye wanachezea Harambee Stars wakae kando. Niliwaambia shida ya Kenya ni kabila mbili. Pale kwa uongozi ni Wakikuyu na Wajaluo. Tukifika Harambee Stars ni Wajaluo. Wamekaa hapo wengi na hakuna kitu wanafanya hapo.